Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba mwanadada anayefahamika kwa jina la Rita, huyu ni yule mchepuko wa Diamond Platnumz ambaye amekuwa katika headline kwa muda mrefu sana. Watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia baada ya zile video kuvujishwa na Mange Kimambi. Huyu dada amepata umaarufu mkubwa. Basi moja kwa moja huyu Rita bwana, sasa hivi alikuwa na followers kama 30,000 hivi, sasa hivi ana followers zaidi ya 130,000. Nadhani utakuwa unaelewa jinsi ambavyo alivyo trend na amepata wafuasi wengi sana. Yaani umaarufu ameupata chap sana kutokana tu na ile scandal, zile video kuvuja akiwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa basi Mange amekuwa akimshauri mara kwa mara huyu bidada, na this time around amekuja tena kumshauri jambo jingine kutokana na umaarufu wake unavyozidi kuwa maradufu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi ameposti picha ya huyu dada alafu akaandika ujumbe hapa chini kwamba Miss Rita, yani yule dada jina lake, akamtagi kabisa kwamba Rita, tumia hii opportunity vizuri, fungua biashara faster. Kipindi hiki ndo ukiwa na hii attention za watu. Umeona, amemshauri kwamba sasa hivi huyu Rita amepata umaarufu, kwa hiyo basi afanye jambo au vipi bwana, afanye jambo, afungue biashara haraka sana kipindi hiki ambacho yuko amepata attention za watu wengi sana wanamfuatilia. Akaendelea hapa, akaja hapa akaendelea kuzungumza hapa Mange Kimambi kwamba tutakusaidia kuitangaza. Then Mange akaendelea kusema kwamba tutakusaidia kuitangaza hii kiki haitodumu kwa muda mrefu, itumie vizuri wherever you are good at. Chochote kile ambacho unakiweza, ni maana yake hapa aliposema kwamba wherever you are good at, alikuwa anamaanisha kwamba kwa chochote kile anachokiweza huyu Rita akizindue sasa hivi. Akaendelea kusema kwamba kakope pesa popote pale, fungua biashara, usifanye mambo ya wakina Rushaina. Rushi alitrendi na ile mbaya na still akashindwa kufanya kitu cha maana kipindi kile. Akaendelea hapa kusema kwamba usitafute matangazo. Matangazo hayana issue, ni kitu temporary. Kiki yako ikiisha tu na matangazo yote yanapotea. Fungua biashara faster, fanya kama Hamisa alijua kabisa kuitumia kiki vizuri, kusimama mwenyewe na biashara zake za kuuza brandi za wenye za kukuza brandi, na wewe pia jitahidi. Akaendelea kusema kwamba umetoka kutoka kwenye followers 10,000 mpaka sasa hivi una followers zaidi ya 125,000 ndani ya wiki tatu tu. Sasa jaribu kumonetize hii attention ili usihitaji tena mtu wa kukulipia kodi. Akaendelea Mange kusema kwamba na wanawake wengine wote wadai, akikubwaga tu achia content, poteza hata simu makusudi, dada yako nitalipa mamilioni ya kutosha tu, cha msingi jitayarishe kwenda polisi mara mbili tatu hivi, yani tafuta kabisa. Amesema kwamba yani tafuta kabisa nguo nzuri za kuvaa polisi, maana hiyo pia ni kiki nzuri tu ya kukuza umaarufu wako, ili uwe na plani ya kutumia umaarufu huo kukuza na kuanza kutengeneza pesa yako mwenyewe. Umeona bwana, huo ndio ushauri ambao Mange amemshauri huyu Rita kwamba hii attention aliyopata asibaki tu na followers na kuanza kujiposti posti, afungue biashara itaenda. Unaelewa, ukishapata attention mjini unafanya business, mambo yanaenda. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, nitakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.